Naam. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك. اسمه إسماعيل المالك تكون إسماعيل قال حدثنا مالك. لا أنا نجوه شمبيته ما يذكر لنا إسماعيل قال حدثنا مالك، مالك بن أنس. إسماعيل بن أبي أويس بارك الله فيك، ambaye ni ibn ukhti Malik, al-Imam Malik rahimahullah, ni mtoto dada yake Imam Malik. Kwa kusema Ismail, sasa tuna shida ya kutafuta Ismail nani huyu? Sisi tushajua kwamba huyu ni Ismail bin Abi Uwais ambaye ni ibn ukhti Malik, tushamsoma hapo nyuma, ni shekhi wake al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala. An Malik qala hadathani Malik an Abi Zinad عن أبي الزناد عن الأعرج. أبو الزناد لا تجي أبو الزناد watu wote wameinamisha vichwa chini. Naam, Abdullah bin Dhakwan, barakallahu fik. Sawa ya Abu Zinad Abdullah bin Dhakwan, Abdullah bin Dhakwan عن الأعرج. الأعرج ها sasa mjue kwamba kwenye darasa mtakuwa muulizwa sasa. Al-A'raj, tumemsoma mara nyingi kweli kweli. Abu Zinad Al-A'raj an Abi Hurairah. Al-A'raj, manake Al-A'raj ni lakabu yake, sio? Kwa maana alikuwa ana unyonga na kiguru, aitwa Al-A'raj. Jina lake bin man? Abdurrahman bin Hurmuz. Umesikia wapi? Jirani. Abdurrahman bin Hurmuz ndio Al-A'raj, Abdurrahman bin Hurmuz anapokea kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Hifadhini ya mambo ya watu jamani, ni sahali. Watu ndio hawa hawa tuna kila siku hawa hawa ndio wapokezi wa hadithi za Mtume swalla sallama kwa wingi. Wako wengine lakini mara nyingi tuwakariri hawa. Sasa hebu tudhibiti majina yao. Yani Nabii sallallahu alaihi wasallam qal, tuimalizie hadithi hii moja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, da'uni ma taraktukum, da'uni ma taraktukum, ma takuwa masdariyatun dharfiyya. Haya, da'uni, niacheni mimi muda wa kuwa nimewaacha nyinyi, niacheni, msiniulize ulize maneno kwa uliza vipi hili vipi lile, babangu mimi nani? Je, babangu ni babangu wa ndoa au kuna baba mwingine? Kuna watu walikuwa na maswali hayo, wakaambiwa la tasalu an ashiyaa in tubda lakum tasukum, msiulize ulize kuhusu mambo baadhi ya vitu, mkidhihirishiwa vitawaudhi nyinyi, kwa sababu qad salaha qaumun min qablikum thumma asbahu biha kafirin. Kuna waliuliza wenzenu kabla yenu, waliwahi kuuliza mambo kama haya wenzenu walikuwa kabla yenu, kisha baada ya hapo wakawa ni wenye kuyakufuru. Mimi siamini, itakuwa sema uongo huyo. Si uliuliza uliza mwenyewe, kaa kimya, subiri. Sasa dauni, niacheni mimi, ma muda wa kuwa taraktukum, nimewaacha, muda wa kuacha, muda wa kuwa sijasema jambo hili kadha. Kama mtu aliyeuliza yule kwamba Allah tabaraka wa taala amewafaradhishia juu yenu hija, mkahiji. Yule mmoja auliza, afi kulli ami ya Rasulullah, je kila mwaka? Simeshaambiwa mkahiji mara moja, yani ishatosha kwamba mnene mkahiji basi. Sasa yule akauliza, je ni kila mwaka ya Rasulullah? Na Mtume sasa anasema lau ningesema naam la wajab, ningesema ndio ingekuwa ni faradhi kila mwaka mtu ende hija. Sasa watu wangeweza jambo hilo, ilikuwa thaqil. Sasa vitu kama hivyo msiulize ulize. Hii ni wakati wahi unateremka. Na hata pia Baada ya wahi na vingineo, yani baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashafariki, si kila kitu mtu auliza kwamba kila kitu unataka kuuliza. Uliza kwa ajili ya kutaka kupata faida ya kielimu. Uliza ili upate faida ya kielimu kwamba mimi nikilijua hili nitafanyia kazi, hili ni jambo la halali au hili ni jambo la haramu au hii ni sunna, kwa maana niifanyie kazi. Si kuuliza uliza tu ili uambiwe wauliza sana au wajua kuuliza, wajua kujenga hoja. Kuna watu wana tabia hiyo, atauliza alafu atazama watu kwamba umesikia swali langu lile, swali la maana kabisa la akili, ataka kusifiwa kwamba kauliza swali zuri. Kuna watu wana tabia hizo. Sasa si hivyo, watu hawaulizi hivyo. Katika adabu za kuuliza, uliza kitu ambacho kileta manufaa kwako au kwa watu. Wakati mwingine unaweza kujua jambo ukauliza kwa faida ya watu wengine wafungukiwe kwamba kuna kitu fulani. Lakini mara nyingine mtu uliza mambo ya fitna, mambo yasiyo na faida, lakini mradi tu aambiwe auliza. Sasa katika zama za Mtume swalla salam watu walikatazwa kwa sababu ilikuwa hiyo ndio tabia ya Banu Israila. Ndio maana Mtume swalla salam akasema, dauni ma taraktukum, niacheni mimi muda wa kuwa nimewaacha. Innama halaka man kana qablakum, hakika hapana vingine waliangamia waliokuwa kabla yenu, bisualihim, kwa sababu ya kuuliza kwao, wakhtilafihim ala anbiyaihim, na kwa sababu ya kutofautiana kwao na mitume wao, wakhtilafihim ala anbiyaihim, na sababu ya kukhtalifiana kwao na mitume wao. Tumesoma nadhani hadithi kama hii katika sehemu zilizopita, ima katika hadithi katika kitabu hiki sio, lakini imekuja bikathrati sualihim, kwa sababu ya wingi wa kuuliza kwao, ikawa qila waqala ni nyingi, porojo yani, hakuna mambo ya maana, na wingi wa kutofautiana kwao na mitume wao, au na kutofautiana kwao na mitume wao. Mtume swalla salam asema hivi, wao wanasema vile, msijengee, wao wajengea, vunjeni, wao wajenga. Si katika masala ya makaburi na nini, msijengee makaburi, watu wajengea nini? Lazima kumbukumbu bwana, athari bwana, watu waliotangulia. Si mmeambiwa msijengee? Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala alqubur, kujengewa juu, kujengewa makaburi. Hadithi nafsi yake imekuja ayujassas alqabr wa yubna alayhi, kupakwa jasi kaburi na kukaliwa na kujengewa juu yake. Kwa hiyo ni jambo limekatazwa, lakini watu wafanya, na mengi tu katika hayo watu wanakwenda kinyume. Kwa hiyo katika mambo yaliyowaangamiza wana wa Israeli, walifanya kinyume na mitume wao. Yale walioamrishwa walikuwa hawayafanyi, na yale waliokatazwa walikuwa wakiyafanya. Hawafuati sunani za mitume wa Allah tabaraka wa taala. Fa idha nahaitukum an shay'in fajtanibuhu, basi nitakapowakatazeni nyinyi kitu chochote jiepusheni nacho. Fa idha nahaitukum an shay'in, nitakapowakataza nyinyi kuhusu kitu chochote, fajtanibuhu, basi jiepusheni nacho, kiepukeni kitu hicho. Wa idha amartukum biamrin, na nitakapowaamrisheni nyinyi jambo lolote, fatu minhu mastata'tum, lifanyeni, liendeeni kwa kiasi mnachokiweza. Katika makatazo hakuna kwa kiasi unachokiweza, kwamba wewe umekatazwa usifanye jambo fulani, unasema basi wewe liache kwa kiasi unachokiweza. Katika makatazo hakuna, unatakiwa uache moja kwa moja. Katika kutekeleza amri, basi unatakiwa ufanye kwa kadri ya uwezo. Ndio maana hata katika ibada ya haji, man istataa ilayhi sabila. Katika swala, swali qaima, swali hali ya kuwa mwenye kusimama. Alafu fa illam tastati, usipoweza, kwa sababu kama huwezi kusimama basi utakaa, huwezi kukaa basi lala ubavu. Ndio ile mastata'tum, fattaqullaha mastata'tum. Hili ni katika maamrisho, mambo yaliyoamrishwa, sawa. Lakini katika mambo yaliyokatazwa ni kuyaepuka moja kwa moja.
Na kuto kuyatekeleza haya ni kujifananisha na Banu Israila, na Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza Bani Israila, walau kanu yu'minuna billahi wan nabiyyi wama unzila ilayhi mattakhadhuhu awliya walakinna kathiran minhum fasiqun. Bani Israila wengi walikuwa ni mafasik, kwa walikuwa wana khalif, na lau ungelikuwa wanamwamini kweli Allah tabaraka wa taala na wanamwamini kiukweli kabisa mtume na yale yaliyoteremshwa juu yao, basi wasingewafanya wale kuwa ni marafiki. Kwa hiyo ukitaka salama ifuate njia ya mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukitaka maangamivu mwasi mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.